Hatimaye Hawa Nitarejea amethibitisha kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Natumai jina la Hawa Nitarejea si geni sana kulisikia katika masikio yako, na kama ni geni basi nikukumbushe tu Hawa Nitarejea. Ukiona imeandikwa hapo Nitarejea, basi jua kwamba si kwamba ni Hawa alafu babake Nitarejea. Hiyo Nitarejea ni wimbo ambao aliimba na Diamond Platnumz kwa kipindi hiko cha miaka ya nyuma. It was almost miaka 10 na ngapi, 12 ama 10 na ngapi imepita. Ulikuwa ni mwaka 2010 na hivi Diamond alipoanza kuimba imba nini. Kuna wimbo mmoja aliimba na Hawa bana, ule wa Nitarejea, unazungumzia maisha fulani hivi ya kijijini. Diamond amemwacha pale nyumbani kijijini na kwenda mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo kuna yale maneno ambayo yanahusiana kwamba unapokwenda ukifika salama utukumbuke na sisi, ukumbuke wanao na wana, umetuacha na dhiki. Diamond akimpa bana moyo na vitu vingine. Ni kama wimbo fulani unaendana na Yatapita ambao Diamond Platnumz amewachia siku za hivi karibuni. Hawa alikuwa na kipaji cha kipekee kweli kweli, na kweli kabisa ikipitaga ile listi ya wanawake ambao washawahi kudate na Diamond Platnumz, basi Hawa huwa anawekwa mule ndani, lakini watu wengi sana hawakuwa wakijua. Wengine walikuwa wanaona kama ni hawa watu wana hatia, kwa sababu kila aliyeimba na Diamond Platnumz, kila aliyekuwa video vixen wa Diamond Platnumz, watu wanaamini kwamba ni lazima aweze kudate naye, kwa sababu hakuna kwenye interview yoyote ambayo Diamond Platnumz, I'm not sure kama alishawahi kuthibitisha, na kama ndivyo basi mnisamehe, lakini sidhani kama alishawahi kuthibitisha kwamba ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na Hawa Nitarejea. Sasa jana kupitia kipindi cha Lavidavi, Hawa alikuwa pale kikaangoni na akazungumza mengi kuhusiana na mahusiano yake, huku akimtaja, akizungumza mengi pia kwa upande wa Diamond Platnumz, ilikuwaje kuwaje mpaka akatoka naye na watu wamelizungumziaje hilo. Kwa hiyo utapata kuyafahamu haya yote kupitia habari hii hapa, lakini nikukumbushe right now kabla sijaendelea mbele, ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu ama kuzipata habari zetu kwa haraka zaidi, basi unaweza kusubscribe hapo na kutana on hiyo notification bell, kwa maana kwamba chini hapo utakutana alama ya kengele, hiyo utabofya kwa kialama cha kengele hapo kuonyesha ishara ya kuruhusu, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kujipatia habari zetu. Sahau kulike, kushare na kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki zako. Huo ndio upendo jamani. Upendo sio lazima kununuliana maua, eti unachukua ua unaniletea mimi Maria ama ni nini. Ukifanya tu hivyo hapa, basi utakuwa umewezesha jambo fulani hivi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa Hawa Nitarejea bana amezungumza mawili matatu kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz. Nakumbuka kuna kipindi hapo mwaka gani huu sijui, Hawa alifunguka akasema kwamba Diamond Platnumz alimsaidia. Kuna kipindi Hawa alikuwa anaumwa sana. Yes, alikuwa anaumwa na ikahitajika aende kwenye matibabu kwa India wapi nini. Kwa Diamond alimsaidia, alinyosha mkono wake na kumsaidia Hawa. Kitu ambacho watu wanajiuliza kwa sasa hivi, mbona Hawa ana kipaji kizuri lakini sasa Diamond Platnumz hataki kumshika mkono, hataki kumsupport. Na ako katabia amekuwa ameonekana nako sana Diamond Platnumz, unaelewa? Kwa sababu Hamisa Mobetto ni mwimbaji, Zari yule pale ni mwimbaji, Tanasha ndo amejitahidi kweli kweli kuonyesha level zake kwa uimbaji, lakini Diamond Platnumz hataki kabisa, yani hakuwa akitaka kabisa yani kuonyesha ule ukaribu na ama kuwa kwenye mahusiano, ana hata kama atakuwa naye si kwa habari ya kumsupport. Yani imekuwa ni tofauti kweli, ndio maana watu wanasema huyu mganga wa Zuchu jamani ni nani tumjue ili na sisi twende, kwa sababu ni kitu ambacho wewe ukijaribu kufuatilia sababu iliyomfanya Diamond aweze kuachana na Tanasha ni hii hii kwamba walikuwa hawataki kwamba eti baba ya mwanamuziki mama ya mwanamuziki alafu ni underground, unaelewa? Au kwa sababu tu Zuchu tayari ameshatoka, umeona, ana pesa, ana haso, kwa unajua kabisa kwamba huyu ana pesa zake, si kwamba atamtegemea Diamond Platnumz kwa sababu na jina lake tayari limeshaenda viral, kazi zake zinaenda viral na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kama wanapendana wote, wana pesa. Inaelekea Mama Dangote hapendi Diamond date na yule mtu, just mtu tu, ni kwamba ni ana kipato cha chini. Japokuwa sio wote ambao walikuwa na date nao na kipato cha chini, wote walikuwa wanajiweza na wana majina. Kwa hiyo hawa pia wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini basi Diamond kama ameweza kumsaidia kwenye matibabu, kwa nini asimuendeleze kimuziki? Kwa sababu ile collab ilikuwa ni nzuri sana. Hawa na kisauti fulani ukisikiza pale unapokwenda kama ukifika salama, yani unaona yani ile test wakiimba wawili. Kwa hiyo watu walitamani kuwaona wakiendelea kufanya kazi kwa pamoja, ama pengine ndio hivyo.
Tayari walishakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa wanaona kama tukiendelea kufanya kazi pamoja inaweza likatokea la kutokea huko, kama inaweza tukapasha viporo. Diamond sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine, unajua tena lakini cha awali ni awali tu, hakunaga awali mbovu, iko hivi. Japokuwa Diamond amejaribu kutoa, alishawahi kutuambia kwamba mwanamke wake wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Sara. Sasa huyu Hawa sijui alikuwa wangapi. Sara alikuwa ni mwanamke wa kwanza, alikuwa anaitwa Sara kipindi hiko, lakini sasa huyu Hawa sijajua sasa, maana Diamond jamani, kwenye listi wapo wengi kweli kweli, zaidi ya 10. Haya, Hawa anajaribu kutuambia nini? Hawa anakuambia Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye kipindi hiko, na unafahamu kwamba unapokuwa kwenye mahusiano kile unachofocus ama kile ambacho mnakiwaza hata katika mipango yenu ni ile destiny ama ni ile future ile, kwa maana ya kwamba yani mnawaza one day muweze kufunga ndoa, mnawaza one day muweze kuwa na familia, mzae watoto, muishi pamoja. Kwa vile ambavyo vinaweza vikatokea hapo kati ni matokeo tu, na ndicho ambacho alikijibu Hawa mara baada ya kuulizwa kwamba je, okay, ulikuwa na huyo Diamond kwa kipindi hiko, je, ulishawahi kuanza kuzaa naye ama kuwa baba wa watoto wako? Akasema yes, ni kitu ambacho unafahamu, ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye hawazii, kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu hivyo ni vitu ambavyo ni lazima uviwaze, lazima muwe na malengo, lakini hapo kati linaweza likatokea la kutokea, alafu safari ikakatika. Lakini alikuwa anatamani aweze kuwa Diamond Platnumz aweze kuwa baba wa watoto wake, naye pia aweze kulea bana watoto. Kwa kama mtu wa kwanza kuzaa na Diamond, basi jamani angekuwa ni nani? Ni Hawa Nitarejea. Hatuelewi kilitokea kitu gani hapo, lakini anajaribu kutuambia kwamba alishawahi kudate ama alishawahi kuwa na wanaume watatu kwenye mahusiano yake, yani alishawahi kutembea na wanaume watatu, wawili ni wa kawaida kwa maana kwamba sio mastaa, sio maarufu, lakini mmoja ndio maarufu ambaye ni Diamond Platnumz, na bila shaka ni maarufu zaidi kwa sasa kuliko kipindi ambacho walikuwa wao kwenye mahusiano, kwa sababu ndo walikuwa wanajitafuta tafuta. Hata ukijaribu kutazama ile video ya Nitarejea unaona kabisa kwamba bado Diamond alikuwa ni hivyo, yani chini chini kabisa, yani ndo alikuwa anatoka toka nini, anajisukuma sukuma kutoka toka, unaona. Lakini light kama hata Hawa pia angeshikilia pale, basi mpaka sasa hivi tungeweza kumuona pengine. Kwa hiyo watu wengi sana pia kwenye comment huko mara baada ya Hawa kufunguka kile ambacho kimeweza kutokea, yeye akamwambia mbona Hawa ni mzuri hivi, ni mwanamke mwenye heshima zake, kwa nini Diamond Platnumz asikae hapa? Unaona, yani kwa nini Diamond asibaki hapa? Kwa sababu ni dada mzuri, ni dada ambaye ana heshima, ni msichana mwenye heshima zake. Huyu hapa alicomment akasema huyu ni msichana mwenye heshima zake, si katika kuvaa, yani hata watu wengine wamemsifia kwenye ongea yake, anaongea vizuri, anapangilia maneno, sauti yake ni nzuri, sio kujibebisha bebisha, yani nini, yani unaona kabisa ni mtu ambaye ana akili kichwani, unaona. Kwa hiyo akawa anasema kwamba ni msichana mwenye heshima zake, alimfaa sana Diamond Platnumz, yani kwa maana kwamba wengine wanaona kama wengine hao walikuwa hawafai, ila huyu angekuwa na Diamond basi Diamond angekuwa mahali pazuri kwa sasa, ama angekuwa amefika mbali, unaona. Wengine wakawa wanamsifia Hawa, wanasema anaongea vizuri bila papara. Huyu anasema tatizo na yeye alimdharau Diamond, ndio maana ikawa ilivyokuwa, yani kwamba huyu Hawa pengine alimdharau Diamond. Jamani, huyu anasema kwamba mwingine akawa anasema huyu dada ni mzuri, yani Hawa ni mzuri. Mwingine akawa anasema kaacha mihadarati huyu dada, maana unga ulipita, ona kapendeza sasa hivi. Kuna kipindi ilikuwa inasemekana kwamba bidada kuna namna fulani anabuya. Mwingine akasema tangu nianze kuangalia Lavidavi sijawahi kuona mtu anayealikwa anajibu vizuri, anajibu akiwa amerelax, anajibu akiwa romantic kama huyu Hawa Nitarejea, warahi walahi kanaongea vizuri. Kwa hiyo comment ni hizo hapo. Anasema very good girl, una akili sana, yani Allah kuzidishie. Mwingine akacomment akasema huyu dada anajua kuongea na hadhira, unaona. Yani kuna watu wengine ukiwaweka hapa yani hivyo yani. Mwingine anasema Diamond gave a smile again to this lady, God bless you brother. Yani kwa maana kwamba Diamond ameweza kumsaidia huyu mwanamke aweze kupata tabasamu tena, unaona. Mwingine akasema Hawa mzuri bana, alafu anajisitiri, unaona. Kwa hiyo comment ndo hizo hapo, wengi wanamuona kama huyu dada ana sauti nzuri na vile vile ametulia, anajisitiri, ana heshima. Kwa nini sasa Diamond asitengeneze kibanda hapo eh? Jamani, kwa nini Diamond asiweke makazi hapo? Mbona kama anahangaika, alafu Hawa pengine ndiye mtu ambaye alikuwa mtu wake sahihi. Kwa hiyo kwa yeye ambaye ulikuwa na mashaka, pengine ulikuwa unaona kama Hawa anasingiziwa tu kwenye zile listi za wanawake ambao wametoka kimapenzi na Diamond, basi Hawa 100% yupo pia kwenye kundi hilo. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.